8 ya semina. Kama mchungaji ni declare na niwashukuru, mmejitahidi sana kuhudhuria. Kwa nini tusijipigie makofi? Haleluya. Kuna sauti zingine kwa zinanijia kwamba kama watu wananong'ona hivi siku 8 kwa mchungaji ni nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Lakini nikaona ni chache. Amen. Amen. Jumapili nikatoa mfano safari za kikazi. Mzee wa kanisa Kanonika, wazee wa kanisa wote wako hapa. Safari za kikazi tungependa ziwe za siku nyingi au chache? Naam, wazee wa kanisa wamesema nyingi. Haleluya. Je, siku za kukaa miguuni pa Mungu tujifunze juu ya maajabu na utendaji wa Bwana inafaa ziwe chache ama nyingi? Kwani issue ya mindset. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Ya, na tukimfurahia Bwana kwa kiwango hicho, Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Ninakushukuru kwa niaba ya uongozi wa kanisa, umefanyika baraka sana kwetu. Haleluya. Ya, na nilikuwa nanong'ona na mama pale, tunakumbuka ile mtumishi wa Bwana Askofu Temtope, tunakumbuka Roho wa Bwana alimsukuma atuambie kwamba tunatakiwa tuombe maombi ya siku 7 ya kutangaza ubwana wa Yesu Kristo. Ubwana wa Yesu Kristo. Na mimi mwalimu sikuongea naye chochote, na leo anahitimisha juu ya kati ya zile roho 7 za Mungu. Leo anashughulikia roho wa Bwana. Leo anashughulikia roho wa Bwana. Nimewahi kumsikia akisema hii roho, ninaona kabisa ina connection kubwa na kile ambacho tunatakiwa tukifanya kwa siku 7 kwenye uwanja huu. Mbona mpige makofi? Amen. Kwa siku 7 tutahama ndani, tutahamia hapo nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyombo vyetu kama mkutano hivi, lakini sio mkutano, ni maombi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Waombaji tujipange, tujipange. Mimi nitaomba na wengine wataomba, tutapokezana maiki, tutaomba na kuomba na kuomba. Akichoka huyu anashika maiki mwingine, akichoka huyu anashika maiki nyingine. Siku ya kwanza mpaka ya 7 Jumapili tutamalizia, na tutakuwa tumefunga, tutafunga maombi ya masaa 12 tu, maombi ya kawaida. Amen. Masaa 12 tutafunga mchana na usiku, tutakuwa tunakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kufanya hicho kitu? Wako tayari? Hebu sema, Mungu wa mbinguni, naomba nisaidie. Amen. Na maombi yale ya jimbo tutaomba vizuri tarehe 1 mpaka tarehe 3. Jumatano tarehe 1 tutakuja hapa, badala ya ibada ya Bible study tutakuwa tunaomba. Amen. Haleluya. Alhamis tarehe 2 maombi yale yataongozwa na CFD, idara ya vijana, watetezi wa imani. Kwenye ile muda wetu tutaomba Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Na Ijumaa tutaomba tena. Tutaomba jioni saa 11 mpaka saa 12:30, na tutarudi saa 4 usiku kama kawaida yetu. Tutarudi saa 4 usiku. Amen. Mpaka saa 6. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Nimeona hayo ni yaseme vizuri, nikazie kidogo kama katibu alivyosema, na tuwe tayari sasa kwa ajili ya mafundisho. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Sasa nataka nimuinue mwalimu, nisiendelee kusema sema, napunguza dakika zake. Mshangilie Bwana wakati mwalimu anakuja. Kwa nini usipige makofi ya nguvu tu?
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi kwa wiki yote, na leo tutakuwa tunahitimisha. Amen. Amen. Kabla tujaingia kwenye neno, nina vitabu baadhi. Cha kwanza kinaitwa Ugavi wa Kiungu, namna ambavyo Mungu anahusika na mahitaji yetu, na cha pili kinaitwa Kanuni za Fedha, ni mwongozo na mafundisho yanayohusu fedha, mwongozo wa maombi. Hivi viwili nafikiri nilishafundisha hapa. Cha tatu kinaitwa Zawadi ya Muda, hiki hatujawahi kujifunza hapa, kinaelezea namna ya kufanikiwa kupitia zawadi ya muda. Na cha nne ni Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama Roho Saba, ndio semina ambayo tumekuwa nayo wiki nzima. Hiki ni 25,000 na hivyo ni 20,000 20 kwa mtu atakayekuwa anataka, vitakuwa vinapatikana hapo. Amen. Nataka tuombe Mungu alafu tuingie kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo simama, simama ujiombee. Jiombee. Mwambie Roho Mtakatifu, niko tayari leo kwa kile ulichokusudia kwenye maisha yangu. Na kipekee kabisa mwambie Roho Mtakatifu, nataka nikutane na wewe kama Roho wa Bwana kwenye maisha yangu, kwa sababu ndicho ambacho tutaangalia na ndicho ambacho tutaomba mbele. Amen. Kwa hiyo jiombee, uandae moyo wako, kusudia kutoka kwa namna ambayo sivyo kama uliingia, kusudia kukutana na nguvu za Mungu. Wewe ambaye haujawahi kujazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha, ione kama leo ndio siku yako ya kunena kwa lugha. Wewe ambaye uko kwenye vifungo au kuna mahali unaona unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, leo ndio iwe siku yako ya kukutana na Roho Mtakatifu na nguvu zake na kukutoa mahali ambapo ulikuwa umekwama. Kwa kila mmoja anatamani aombe kwa kumaanisha. Omba tu sincere kutoka moyoni mwako kwamba Mungu, leo ukutane na maisha yangu. Kila mmoja aombe. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Tunakutukuza Mungu mwenye nguvu zote. Asante kwa saa hii ambayo umetupatia. Asante kwa uwepo wako mzuri ambao ninausikia hapa. Roho Mtakatifu, uwepo wako huu sio kutufurahisha, uwepo wako huu ni kutufundisha, kutufungua, kutupa hatua mpya. Roho Mtakatifu, hii ni saa muhimu sana kwako kwenye maisha yetu, na ni wewe pekee unaweza kuitumia kwa usahihi. Tunajiweka pembeni na kukabidhi wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuruhusu Roho Mtakatifu kwa saa hii uanze kuzungumza na maisha yetu, uandae mioyo yetu kwa kile ulichokusudia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila anayefikiwa na sauti hii na kila atakayefikiwa na sauti hii, Mungu mwaminifu, ukakutane na maisha yake. Na kwa sababu tunazungumza habari zako kama Roho wa Bwana, ukawe Bwana kwenye maisha yetu, ukawe Bwana kwenye kila eneo la maisha yetu. Tukakuone ukitupa uhuru leo, tukakuona ukitupa hatua leo, tukakuona ukitawala maisha yetu kama Bwana na sisi watumwa wako. Roho Mtakatifu, tunakualika, tunakutambua uwepo wako, tunatambua nguvu zako, tunatambua kila ambacho uko nacho. Tunajua kwamba wewe ni Mungu na kwa uungu wako unaenda kutuhudumia. Na kipekee kabisa tunakuruhusu kwenye ibada hii. Tawala ibada hii. Yule ambaye hajawahi kujazwa kwa kiwango cha kunena kwa lugha, Mungu leo mkumbuke, umjaze na afurike. Yule ambaye alikuwa yuko chini, ameshuka viwango, leo mpandishe tena viwango. Yule ambaye alikuwa yuko kwenye vifungo, leo kamfungue kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunayatabiria maisha yetu leo Ya kwamba hatutatoka kama tulivyoingia. Tutatoka tukiwa tumehudumiwa na nguvu zako. Tutatoka tukiwa tumepiga hatua. Tutatoka tukikushukuru kwa vile umekutana na maisha yetu. Ninakushukuru Mungu mwaminifu. Pokea heshima na utukufu. Pokea heshima na utukufu. Ninakutukuza Mungu mkuu sana. Kila ambalo unaenda kulifanya ni kwa ajili ya utukufu wako na ni kwa ajili ya utukufu wako pekee. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekuwa na mafundisho ambayo amekuwa yanaenda kwa mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama roho saba za Mungu, na kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tumeangalia kwa undani, kuanzia Jumapili hadi Ijumaa tumeangalia kwa undani kuhusiana na Roho Mtakatifu, kumfahamu Roho Mtakatifu kwenye maeneo mbalimbali. Ninaamini wale ambao walikuwepo kuna hatua kubwa sana wamepata, na wewe ambaye haukuwepo ninakushauri uende kwenye mtandao usikilize, ujifunze. Wakati mwingine huwezi kujua ulichokosa mpaka ukienda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona tu ni kawaida tu, ni kitu kimepita, lakini nakuhakikishia ukienda na kujifunza utagundua kuna vitu muhimu ulikuwa unavihitaji, hasa zama hizi, siku hizi za mwisho ambazo hasa zinapaswa kuwa siku za Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yanasema itakuwa katika siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa siku za mwisho ni siku za Roho Mtakatifu. Amen. Na siku ya jana tulianza kuangalia roho saba za Mungu, na tulisema hatuwezi kuangalia zote, lakini tuliangalia roho moja inaitwa roho ya hekima. Ninakushauri kama unataka kutembea na hekima ya Mungu, kafuatilie pia kile ambacho tumejifunza jana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliongea kwa kina kidogo kuhusiana na hekima kama karibu masaa mawili, lakini hatukumaliza, ila naamini vile vitu muhimu ambavyo tulitakiwa kusikia vyote tulivisikia. Kwa hiyo kafuatilie, alafu tengeneza prayer point kutokea kwenye haya mafundisho. Anza kujiombea na kuomba. Utaanza kuona hivi vitu ambavyo tumejifunza ni vitu halisi na vinafanya kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Amen. Na tulianza kwa kusoma jana Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anaposema shina la Yese, anamuongelea Yese baba yake Daudi. Kwa hiyo anaposema shina la Yese anaongelea ukoo wa Yese au ukoo wa Daudi. Kwa hiyo anaposema chipukizi katika shina la Yese, hii ni lugha ya mfano ya kwamba kuna mti utachipuka kutokea kwenye shina la Yese. Huo ni mti, lakini akiwa anazungumziwa Yesu, kwa sababu ukienda kwenye Yohana sura ya 15 na mstari wa 6 nafikiri Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kwa mimi ndio hilo chipukizi lililotokea kwenye shina la Yese. Na Yesu katika mwili alizaliwa kutokea kwenye ukoo wa Daudi. Unaona kwenye Warumi sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4. Amen. Anasema litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anapoongelea tawi, tunaongelewa mimi na wewe, au linaongelewa kanisa. Anaposema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, anaongelewa Yesu pamoja na kanisa. Sasa hapa anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Kwa hiyo unagundua anaongelewa Yesu na kanisa, na kimaalum kabisa linaongelewa kanisa. Amen. Alafu anasema kwenye mstari wa pili, na Roho wa Bwana, Roho ya Bwana atakaa juu yake. Juu ya nani? Juu ya huo hilo chipukizi.
Juu ya kanisa, kwa sababu Yesu alipoondoka akaliambia kanisa, yawafaa mimi niondoke, kwa sababu mimi nisipoondoka hata kuja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu ameondoka, amekuja Roho Mtakatifu ambaye hajaja tu hivi hivi, amekuja na udhihirisho wa aina mbalimbali, na mmoja aina ya udhihirisho amekuja nao ni hizi roho saba za Mungu, ambayo ya kwanza inaitwa roho ya Bwana, ya pili imetajwa hapa roho ya hekima itakaa juu ya kanisa, ya tatu ni roho ya ufahamu, ya nne ni roho ya ushauri, ya tano ni roho ya uweza, ya sita ni roho ya maarifa, na ya saba ni roho ya kumcha Bwana. Amen. Na hizi imeitwa roho saba, roho saba za Mungu, lakini kiuhalisia ni Roho Mtakatifu katika utendaji tofauti tofauti saba. Roho Mtakatifu katika utendaji tofauti tofauti saba. Na huu sio utendaji pekee wa Roho Mtakatifu, ni zimekuwa tu maarufu kama roho saba, lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu ana utendaji zaidi ya huu au zaidi ya hizi saba ambazo tumezitaja. Roho Mtakatifu kuna wakati ametajwa kama roho wa neema, Roho Mtakatifu ametajwa kama roho wa maombi, Roho Mtakatifu ametajwa kama roho wa utukufu, na namna nyingine nyingi amekuwa akitenda kazi. Lakini kwenye maandiko unaona roho saba zimetajwa mara kadhaa kwa pamoja, na ndio maana zimewekewa kidogo msisitizo. Na sio kwamba ni roho tofauti tofauti saba, ni Roho Mtakatifu mmoja anatenda kwa namna tofauti tofauti kwa kadiri ambavyo anahitajika kutenda. Na nilisema ni kama vile mimi nimesimama hapa mbele yenu kama mwalimu au mhubiri wa Injili, lakini mimi pia nikienda kwa watoto wangu mimi ni baba, lakini mimi pia nikienda kwa wazazi wangu mimi ni mtoto wao, nikienda kwa kaka yangu mimi ni mdogo wake, nikienda kwa watoto wa kaka yangu mimi ni ba mdogo, nikienda kwa watoto wa wadogo zangu wa kike mimi ni kaka yao, nikienda kwa watoto wao mimi ni mjomba wao. Sasa sio mimi saba, ni mimi mmoja, lakini ninadhihirika kwa namna tofauti tofauti. Na ndivyo ulivyo utendaji wa Roho Mtakatifu kama roho saba za Mungu. Kuna wakati anajidhihirisha kwetu kama Roho wa Bwana kwa namna ya uhitaji anavyohitajika kufanya hivyo. Kuna wakati anajidhihirisha kama roho ya hekima, kuna wakati anajidhihirisha kama roho ya ufahamu, kuna wakati anajidhihirisha kama roho ya shauri, roho wa uweza, roho wa maarifa na roho wa kumcha Bwana. Amen. Na nikasema kwa nini hili linapaswa kuwa fundisho? Kwa sababu nagundua kwenye maandiko limetajwa zaidi ya mara moja. Kwa sio mahali hapa tu imetajwa roho saba, na mahali pengine imetajwa roho saba za Mungu. Kwa ukisoma Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5, anasema na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Kwa unaona Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5 zimetajwa roho saba za Mungu, na ukistadi ile andiko, ukijaribu kulijifunza, utagundua anayezungumziwa hapa ni Roho Mtakatifu, lakini pia utagundua msisitizo wa roho saba ni personality na character, ni utu wa Roho Mtakatifu, sijui niseme utu au na tabia ya Roho Mtakatifu na namna anavyojidhihirisha kama nafsi hai. Amen. Kwa hiyo ndio msisitizo, lakini pia msisitizo hizi roho saba pia umesisitiza kama kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Unaona pia kwenye Ufunuo Yohana 1 mstari wa 4 amezungumzia tena roho saba za Mungu, na unaona tena kwenye Ufunuo 5 mstari wa 6, na kuna mahali pengine zimetajwa hizi roho saba, japo sio zote kwa pamoja, unakuta roho kadhaa zimetajwa kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, maana yake hili ni fundisho muhimu kwa ajili ya mwili wa Kristo. Amen.
Kwa hiyo jana tuliangalia roho ya hekima na tukaiangalia kwa muda kidogo. Leo ndani ya moyo wangu ninaona tuangalie roho ya Bwana, utendaji wa Roho wa Bwana kwenye maisha ya Mkristo. Ukikutana na Roho Mtakatifu akajidhihirisha kwako kama Roho wa Bwana, ni mambo gani yataanza kutokea kwenye maisha yako? Utendaji wa Roho wa Bwana katika maisha ya Mkristo. Utendaji wa Roho wa Bwana katika maisha ya Mkristo unaonekana kwenye maeneo matano. Ukikutana na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana kwenye maisha yako, mambo manne yatatokea kwenye maisha yako. Mambo manne. Kazi ya kwanza kwenye maisha ya mtu, kazi ya kwanza ya Roho wa Bwana kwenye maisha ya mtu ni kumvuvia huyu mtu au kumfanya huyu mtu kukubali ubwana wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi ya kwanza, na hii tutaiangalia kwa kina kabisa. Kumvuvia huyu mtu, kumfanya huyu mtu kukubali ubwana wa Yesu Kristo. Nilikuwa nataka niishie hii moja leo, lakini ndani yangu nikiwa nimekaa hapo nikasikia msukumo wa kufanya na hii ya pili. Kwa hiyo tutaangalia hizi mbili. Kazi ya pili ya Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ni roho wa uhuru. Akikutana na mtu anamwacha huru, anamweka kuwa huru, mbali na vifungo vya giza na vya uharibifu mbalimbali wa maisha. Lakini kazi ya tatu ya Roho wa Bwana kwenye maisha ya mtu, kwa hiyo hatutaangalia, ni roho mwanzilishi na mwezeshaji. Hii hatuwezi kuiangalia kwa sababu ya muda. Ni roho mwanzilishi na mwezeshaji. Maana yake yeye ni upako wa kuanza. Yeye ni upako wa kuanza. Upako wa kuanza ni upako wa Roho wa Bwana. Ndio maana Yesu anataka kuanza kazi. Kabla hajaanza kazi anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuanza kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho wa Bwana ni roho mwanzilishi, anatupa nguvu ya kuanzisha vitu na tuwezesha kuvianza. Kuna watu wana mawazo mazuri miaka yote, kila siku ni mipango, nitajenga, akikuelezea nyumba yake atakayojenga na aanze. Kila siku ana mipango, aanze. Maanake kuna nguvu ya rohoni imepungua kumsaidia huyu mtu kuanza. Lakini kazi ya nne ya Roho wa Bwana kwenye maisha ya mtu ni kumfanya Bwana juu ya hali mbalimbali za maisha anazopitia. Anatufanya kuwa Bwana juu ya hali, watawala juu ya hali. Hatupaswi kuwa chini ya changamoto, tunapaswa kuwa juu ya changamoto. Hatupaswi kuwa chini ya yale tunayopitia, tunapaswa kuwa juu ya yale tunayopitia. Yesu anaitwa Bwana wa mabwana, maana yake sisi pia ni mabwana chini ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Na ni kazi ya Roho Bwana kutufanya kuwa mabwana juu ya kila jambo ambalo tunakutana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tutaangalia hizo mbili. Ya kwanza nimesema mtu anapokutana na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akajidhihirisha kama Roho wa Bwana, nini kinatokea? Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana anamvuvia, anamfanya huyu mtu kukubali ubwana wa Yesu Kristo. Anamfanya huyu mtu kukubali ubwana wa Yesu Kristo. Mtu akiukubali ubwana wa Yesu Kristo, nini kitatokea? Vitu vitatu vitatokea. Jambo la kwanza, mtu akiukubali ubwana wa Yesu Kristo, jambo la kwanza litakalotokea, wokovu utatokea kwake. Wokovu, ataokoka. Kuokoka ni matokeo ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, kuzivuvia roho zetu, sio akili zetu, roho zetu, kuona ubwana wa Yesu Kristo. Hivi unajua kuna madhehebu mengi kabisa, dini nyingi kabisa zinakubali Yesu ni Bwana, lakini hawaamini wokovu. Watu wake hawajaokoka, na wanakubali Yesu ni Bwana. Wanakubali kabisa Yesu alikufa msalabani, alizikwa, akafufuka siku ya tatu. Wengine wanaimba mpaka kwenye sala zao, Ni vitu ambavyo wanavikubali, wanaviamini, lakini kwa sababu hicho wanachokikubali ndicho kinasababisha wokovu. Kwa nini hawaokoki? Kwa sababu ni ufunuo wa kiakili, sio wa kiroho. Hauokoki tu kwa sababu akili yako imejua Yesu ni Bwana. Unaokoka kwa sababu roho yako imedaka ya kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kazi ya Roho wa Bwana kuzivuvia roho zetu. Hauwezi kuokoka kama Roho Mtakatifu hajaivuvia roho yako kumtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Akili yako inaweza ikawa inasema kabisa, na wengine mpaka mdomoni wanasema mimi naamini Yesu ni Bwana, lakini ni mlevi huyo huyo na ni mtu ambaye haishi maisha ya wokovu. Kwa nini? Kinachofanya mtu aokoke sio akili kujua Yesu ni Bwana, ni roho. Kuna ufunuo wa rohoni. Roho Mtakatifu akifunuliwa ndani ya roho ya mtu, akimfunulia mtu, akamfunua Yesu kama Bwana, hatua inayofuata mtu huyo ataporomoka na kukubali wokovu. Amen. Paulo alikuwa anajua mambo ya Yesu, anayajua vizuri kabisa, lakini alikuwa ndio mtesi mkuu wa kanisa. Dakika ambapo alipata ufunuo ya kwamba Yesu ni Bwana, ghafla anapiga magoti na kuporomoka chini na kukubali Bwana Yesu, na maisha yake yanageuka kuanzia pale. Tuliokoka kwa sababu Roho Mtakatifu alijidhihirisha kama Roho wa Bwana na kutufanya kumtambua Yesu kama Bwana. Amen. Unajua, ili uitikie neno la Mungu na uitikie kitu cha Mungu, unahitaji ufunuo wa rohoni. Ufunuo wa rohoni ndio unakufanya kutenda sawa na kile ambacho Mungu anakileta kwako. Watu wengi wanajua vitu lakini hawana ufunuo ndani ya roho zao juu ya hilo vitu. Unajuaje una ufunuo wa rohoni juu ya kitu? Ni kutenda. Kwa mfano, karibu kila mtu hapa tukimuuliza, unajua umuhimu wa maombi? Kila mtu atasema umuhimu wa maombi. Maana yake akili zetu zinajua kuhusu maombi, zinajua umuhimu wa maombi. Lakini muulize mtu, wewe ni mwaminifu kuomba kiasi hicho? Wengi unakuta hawezi kuomba. Kwa nini? Kinachokufanya uweze kuomba sio kujua kwenye akili, ni ile roho yako kudaka ufunuo wa maombi. Ukidaka ufunuo wa maombi, roho yako itakusukuma kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukidaka ufunuo wa nafasi ya Yesu kama Bwana, ghafla Yesu atachukua nafasi yake. Kitu cha kwanza kitatokea, utakubali kumpa Yesu maisha yako. Ndio maana kama tuna namna ya kuwaombea watu wasiookoka, ombea roho yake. Roho Mtakatifu amfunue Yesu kama Bwana kwenye maisha yake. Unaweza ukamtisha, unaweza ukamwambia kuhusu jehanamu, ukamwambia usipookoka ukitoka utagongwa na gari na vitu kama hivyo. Lakini kama roho haitadaka, hata kama akisema anajaribu kuokoka, ataokoka kwa woga. Lakini mtu ambaye roho yake itajua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ataokoka kwa kumaanisha. Kwa cha kwanza, muombee roho yake idake ufunuo. Cha pili, muombee fikra zake zifunguliwe aweze kuiona nuru ya Injili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuliokoka kwa sababu tulimtambua ndani ya roho zetu Yesu. Wengine tulikuwa kabisa kwenye dini na tunajua Yesu ni Bwana tangu watoto, tumelelewa hivyo, lakini hatukuwahi kuokoka. Lakini kuna siku ghafla Roho Mtakatifu akamfunua Yesu kama Bwana kwenye roho pia, lakini ndani yako ukasikia roho yako inakwambia sasa unatakiwa kuokoka. Na ndivyo inavyotokea mtu anapokutana na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana. Amen. Mfano mzuri ni mfano wa Agano la Kale, lakini unafaa kwa hiki tunachokiongea, wa Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema, na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu. Alafu hapo chini anasema, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wokovu ni geuko, wokovu ni badiliko. Maana yake yeyote anayejiwa na Roho wa Bwana matokeo yake ni kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Hiyo ni Samuel wa kwanza 10 mstari wa 6. Na ndio maana maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 3. Anasema, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa hii sio kusema kwa maneno, ni kusema kuna kuanzia rohoni. Kusema kuna kuanzia rohoni ya kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Amen. Naeleweka vizuri? Jambo la pili, mtu akiukubali ubwana wa Yesu. Nimesema unapokutana na Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza ataivuvia roho yako kuukubali ubwana wa Yesu. Roho yako ikiukubali ubwana wa Yesu, nini kitatokea? Jambo la kwanza, utakubali wokovu, utaokoka. Jambo la pili, mtu akiukubali ubwana wa Yesu, nini kinatokea kwake? Anapokea uwezesho wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama mtumwa chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Anapokea uwezesho wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama mtumwa chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Wokovu, watu wa Mungu, ni hatua ya kwanza. Wengi tumeishia ile ya kwanza, hatujaenda hatua ya pili pamoja na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana. Wengi tumeishia ya kwanza, na hapa ndio unaanza kuona tofauti za kimatokeo kati ya mtu aliyeokoka na mwingine aliyeokoka. Sio hiyo ya kwanza, hiyo ya kwanza tuko sawa. Hii ya pili ndio inaanza kututofautisha kimatokeo. Kama mbona kama mwingine ana Mungu zaidi ya mwingine? Mbona kama mwingine Mungu anajihusisha naye kuliko mwingine? Mbona kama mwingine ana badiliko kuliko mwingine? Hii ya pili ndio inaanza kututofautisha. Kwa kazi ya pili, jambo la pili ambalo linatokea kwa mtu anapokutana na Roho wa Bwana na anapokea uwezesho kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama mtumwa chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Amen. Kwa Roho wa Bwana katika kumfunua Yesu kama Bwana anakusaidia kunyenyekea chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Hii ni zaidi ya kuokoka. Hii ni zaidi ya kuokoka. Hii ni zaidi ya kupokea tu wokovu. Kumfanya mtu kukubali kuwa mtumwa chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Sasa unapaswa kufahamu sisi si watumwa. Sisi si watumwa. Na maandiko yanathibitisha kabisa. Sisi ni huru. Sisi ni watu huru. Maandiko yanathibitisha kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Basi mwana akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Kwa sisi ni huru, sisi si watumwa. Na kuna mahali pengine anasema kwenye Wagalatia 5:1, anasema katika uungwana huo mwana alituandika huru. Mwana alituandika huru. Kwa tunapompokea Yesu tunatolewa kwenye utumwa na tunakuwa huru. Sisi si watumwa, tunakuwa huru. Lakini ukifuatilia kwenye maandiko unagundua kulikuwa na uhuru wa aina mbili. Kuna uhuru, kulikuwa na utumwa wa aina mbili. Kuna utumwa wa kulazimishwa kuwa chini ya, na kulikuwa na utumwa wa kukubali kuwa chini ya. Kwenye maandiko unagundua kwenye wana wa Israeli walikuwa wana mfumo fulani. Mtu akiwa mtumwa chini yake, baada ya miaka kadhaa walikuwa sheria inawataka wamwachie yule mtumwa huru, wampe huru kabisa, asiwe mtumwa kwao tena. Lakini yule mtumwa alikuwa anaweza kuamua kwamba kwa uhuru wangu nilionao ninaamua kuwa mtumwa tena chini yako, kwamba sitaki kutoka chini yako, ninataka kukaa chini yako. Amen. Kwa sisi sio watumwa, Na hii hatua ya pili haihusishi kulazimishwa kuwa mtumwa, inahusisha kutumia uhuru wako kukubali kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa anaongelea two personalities, anaongelea watu wawili. Ile ya kwanza ni upande mmoja, hii ya pili ni pande mbili. Anaongelea watu wawili, anaongelea utashi wa watu wawili. Ile ya kwanza ya kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuokoka ni utendaji wa roho peke yake. Haihusishi nafsi, haihusishi hasa mwili, haihusishi badiliko la nafsi wala la mwili. Inahusisha tu kuamini na ni utendaji wa rohoni peke yake. Inahusisha imani pekee. Hii ya pili inahusisha utashi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inahusisha watu wawili. Mtu wa kwanza ni mimi na mtu wa pili ni Bwana. Sasa ninaposema mtu simaanishi mwanadamu, sawa? Wale ambao tumekuwepo wanaelewa. Inahusisha nafsi hai mbili. Nafsi hai ya kwanza ni mimi, nafsi hai ya pili ni Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nieleweke, ninaomba nipate vijana wawili ambao nitawatolea mfano hapa ili niweze kuelezea vizuri utendaji wa kwanza na huu wa pili. Utendaji wa kwanza na huu wa pili. Ya kwanza nimesema mtu anapokutana na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana, namba moja anachofanya, anamfanya huyu mtu kuutambua ubwana wa Yesu Kristo. Na kwa kuutambua ubwana wa Yesu Kristo, huyu mtu anapokea wokovu kwa imani bila tendo lolote. Hahitaji kutenda chochote. Huhitaji kutenda chochote ili uokoke. Unahitaji kuamini kile ambacho Yesu amefanya msalabani, ya kwamba ni kwa ajili yako, na ukishaamini na kukiri unapokea wokovu. Baada ya hapo, Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye hatua ya pili ya kukubali kuwa mtumwa chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Nataka nitoe mfano. Jaribu kufikiri ya kwamba huyu ni Yesu, sawa? Na huyu ni wewe na mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokutana na mimi na wewe kwa mara ya kwanza, akikutana na sisi, kitu cha kwanza anatutambulisha kwa Yesu. Anaifanya roho yako kumtambua Yesu kwa nafasi ile ya rohoni, sio kimwili tena. Unaanza kuona kazi ya msalaba na kile alifanya Yesu msalabani. Unaona namna unavyokihitaji. Tusogee kwa hapa. Tusogee kwa hapa. Unaanza kuona kazi ya msalaba na kile ambacho Yesu alifanya, na unaanza kuona unavyokihitaji, ya kwamba huwezi kujiokoa mwenyewe. Roho yako inaonyesha huo uhitaji. Alafu ili upokee alichokifanya, unahitaji tu kusema ninaamini ya kwamba wewe ndiye Mwokozi wa maisha yangu, nao ulikufa kwa ajili yangu, na mimi siwezi kujiokoa mwenyewe. Kwa kuamini na kukubali, unapokea wokovu na unakuwa umeokoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili baada ya hiyo sasa, hii ni ya watu wawili, Yesu na wewe. Kwa hatua ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaenda na mtu ni kumsaidia huyu mtu kujinyenyekeza chini ya ubwana wa Yesu Kristo kama mtumwa wa Yesu. Sasa hii inahusisha two personalities, watu wawili. Inahusisha utashi. Ya kwanza inahusisha roho yako na imani. Ya pili inahusisha utayari wako na utashi wako. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu kuna vitu ambavyo unavipenda, na Yesu uliyempokea kuna vitu ambavyo anavipenda kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kwa kuokoka haitatokea automatically. Yote utakayoyataka ndio Yesu atakuwa anayataka.
Yote utakayoyatenda ndio Yesu atakuwa anataka uyatende. Lazima ukubali kuyaua mapenzi yako kwa ajili ya mapenzi ya Bwana wako. Kuna wakati wewe unatamani ulale usingizi, na Yesu wakati huo anatamani uamke uombe. Kwa maana yake, kwa msaada wa Roho Mtakatifu unajikana usingizi wako, unaamka unaomba. Maana yake kwa hiari yako unajifanya kuwa mtumwa chini ya Bwana Yesu. Amen. Kuna wakati utatamani ule, lakini Yesu anataka ufunge. Kwa hiari yako unayakana mapenzi yako kwa ajili ya mapenzi ya Yesu. Si kwamba unafurahia sana, lakini kwa sababu ya Bwana wangu ninaamua kuacha chakula. Kuna wakati unatamani mahusiano fulani, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Yesu unajua haya mahusiano yananitenga na Yesu. Unayakana mapenzi yako kwa ajili ya mapenzi ya Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ya pili sio rahisi, na watu wengi wamefeli kwenye ya pili. Wengi wameishia ile ya kwanza. Ndio maana kuna watu ni kweli aliokoka kabisa, lakini maisha yake hayamwakilishi Yesu. Kwa nini? Amekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kukubali kuwa chini ya Bwana wa Yesu Kristo. Kuna wakati unatamani uangalie movie, lakini ndani Roho Yesu anakuambia, Bwana Yesu anakuambia, huu muda usiangalie movie, kaangalie, kasikilize mafundisho, nenda kaombe. Unahitaji kujikana ili uweze kufanya kile anachofanya anavyotaka Bwana wako. Kuna wakati unatamani uangalie mpira, kuna wakati unatamani ufanye hivi, lakini unajua wazi Bwana wangu hayuko tayari nifanye hicho. Kwa inahitaji kujikana. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri? Ninaeleweka vizuri? Kwa hapa sio swala la Mungu kukufanyia, ni wewe kukubali kujikana na kukubali kufanya kile ambacho anataka Mungu akifanye. Wakristo wengi, watu wengi tumeishia kwenye hii ya kwanza. Ya kwanza ni utendaji wa Roho, inahitaji ya imani. Ya pili ni utendaji wa utashi. Ni utendaji wa utashi wako. Hautafanya bila utashi wako. Kwa Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia. Ya pili inahitaji kujikana. Ya pili inahitaji kujikana. Naona maandiko yanasema yeyote asiyekubali kujikana hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wangu lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Amen. Kwa inahitaji kuyaua maisha yako, kuua utashi wako, kudhulumu utashi wako kwa ajili ya kile ambacho anataka Yesu. Kuamua kufanya maamuzi ya kuanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Watu wengi wameokoka lakini hawaishi kwa Kristo, wanaishi kwa ajili yao wenyewe. Paulo anaposema kuishi ni Kristo, kufa ni faida, ni kubwa kuliko ambavyo tunaweza kuiongea kwa wepesi. Kwamba mimi maisha yangu sio kwa mapenzi yangu tena, niko tayari kuyaua mapenzi yangu yote kwa ajili ya mapenzi ya Kristo Bwana wangu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 inaeleza vizuri sana hiki ninachokielezea. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Unajua hii ni zaidi ya dhambi. Anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Paulo anasema kuna mambo ambayo ilikuwa ni faida kwangu, kwamba nikiyafanya nasikia raha, nasikia vizuri, nafsi yangu inafurahia kuyafanya. Kuna vitu ambavyo ilikuwa faida kwangu. Anasema naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili yangu. Kwa kweli mimi ningependa kulala, lakini nahesabu usingizi kama ni kitu cha hasara kwa ajili ya Kristo. Kila anayeamka kuomba usiku atakwambia hiki kitu. Kulala ni raha. Kulala ni vizuri, yani unasikia raha kulala. Ndio maana hata alamu ikipiga kuna sauti inakwambia endelea kulala, endelea kidogo, after all jana uliomba. Kwa sababu kwa kweli ni jambo ambalo ni kama ni faida kwa nafsi yako.
Lakini unalihesabu kuwa hasara, unajifanya upendi usingizi. Ndio maana yake unajifanya upendi usingizi, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya Kristo, ili uamke uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unajisikia tu uingie kwenye mtandao, huwa unaangalia tu vichekesho kimoja baada ya kingine, unasikia raha nafsini mwako. Na ukitaka kujua hicho kitu ni cha kinafsi, sio cha kiroho, utashangaa unavyo flow nacho. Unaweza kukaa masaa matatu unaangalia vichekesho, masaa matatu yameisha. Unajiuliza hivi masaa matatu nimemalizaje Instagram? Ukimaliza unapewa lingine. Na wale wanajua hawakuachi huru. Ukimaliza ya kwanza wanakuletea nyingine, wanakuletea nyingine, wanakuletea nyingine. Lakini ili uache unahitaji kujikana. Unahesabu kama vile sio vizuri kuangalia vichekesho, ila wewe unajua kwa kweli unapenda vichekesho. Unahesabu kama vile mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Movie unafurahia kuangalia, ndio maana unaweza ukakaa masaa matatu umekodoa jicho na hata usinzii. Lakini unajifanya mambo ya movie ni hasara. Unajifanya mambo yale yaliyokuwa faida kwangu ninayahesabu kuwa hasara. Unapenda soka, kwa kweli ukiwa unaangalia mpira unasikia kuenjoy, lakini unahesabu kuangalia mpira kuwa ni hasara kwako kwa ajili ya Kristo, ili uyatii mapenzi ya mwingine. Ila kama ni mapenzi yako ungefanya hilo jambo. Amen. Ndicho Paulo anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara. Hivi unajua maana ya kuhesabu kuwa hasara? Maana yake ni kitu ambacho hata unaweza ukawa uoni dhambi yake. Hapa ongelei dhambi kwanza. Hapa ongelei dhambi. Anaongelea vitu ambavyo hata ukivichunguza huoni hata kama vina dhambi. Hata ndio kwani mtumishi kuangalia movie ni dhambi? So ishasikia hayo maswali. Mtumishi, kwani kuangalia tamthilia ni dhambi? Mtumishi, kwani mpira ni dhambi? Mtumishi, kwani kucheza game ni dhambi? Sasa hatuko kwenye hiyo level ya dhambi. Tuko kwenye kina faida kwenye maisha yako ya kiroho. Maana yake kama hakina faida kwenye maisha yangu ya kiroho, ninakihesabu mimi, ninakihesabu kuwa ni hasara. Ninajifanya sikipendi, lakini kiuhalisia unajua unakipenda. Amen. Anasema kwa sababu ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Alafu mstari wa 8 anasema naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara. Mambo yote kuwa hasara. Sio mambo yote kuwa ni dhambi. Mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Bwana wangu. Maanake kumjua Yesu kama Bwana, kumjua Yesu kama kiongozi wa maisha yangu, mimi nikiwa mtumwa chini yake. Wengi wamemjua Yesu kama Mwokozi. Na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini kiuhalisia Yesu sio Bwana kwake. Yesu ni Mwokozi pekee. Wengi wetu Yesu ni Mwokozi kwetu, ila sio Bwana kwetu. Kwa sababu gani? Ukiangalia Bwana, mtu ambaye Yesu ni Bwana kwake hatendi anayotaka yeye, anatenda ambayo Bwana wake anataka. Wengi tunasema Yesu ni Bwana, lakini tunayotenda tunajua sio mapenzi ya Mungu makamilifu kwa ajili ya maisha yetu. Anasema nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Ili jambo tukiweza kuliendea lina uzuri usio na kiasi, usio na kipimo. Ndio maana mtu, unajua mtu ambaye anaishi maisha haya ninayoyazungumza, ukimwangalia unaweza ukamwonea huruma kama anateseka, lakini aliyeyaishi kwa muda wa kutosha, nakwambia kuna uzuri usio na kiasi ambao unaondoa uzuri kwenye kila eneo. Ukitaka kujua hujapiga hatua hii vizuri, cheki vizuri ndani yako ni unafurahishwaga sana na vitu gani. Nakwambia ukweli, ukienda vizuri na Roho Mtakatifu kwenye eneo hii, utashangaa ile furaha yako ya ndani haitokani na kingine chochote. Haitokani na movie, haitokani na mpira, haitokani na vichekesho, haitokani na watu, inatokana na kukaa na Mungu na kumjua Mungu. Kuna uzuri usio na kipimo. Mwanzo ni kama unaidhulumu roho yako, nafsi yako, lakini nakuhakikishia unataka uzuri wa maisha duniani inaanzia hapa.
Kukubali Roho Mtakatifu akupeleke hatua nyingine ambayo ni kama vile ni hatua ya kukudhulumu fulani hivi, ni kama hatua ya kujinyima fulani, ni kama hatua ya kukunyang'anya maisha na kitu unachokipenda. Lakini ninakuhakikishia kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu kama Bwana. Anasema ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Hivi unajua mavi? Nahesabu tamthilia kama mavi, soka kama mavi, game kama mavi, sijui vichekesho kama mavi, movie kama mavi. Nikihesabu mambo yote, ni mimi ndio naamua kuvidefine hivyo kwa ajili ya Kristo, ili nipate Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ninachokisema ndicho pia Yesu amekieleza kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Anasema ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Maanake alikuwa na utashi wa kwake, lakini anasema si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Maanake kuna vitu tunavitaka na tungetamani aina fulani ya vitu tusivifanye, lakini unafika mahali pamoja na kwamba mimi ningetamani hivi, lakini niko tayari kwa mapenzi yako Mungu, na unayaishi hayo mapenzi ya Mungu. Mathayo 26 mstari wa 39. Hii ndio pia kile Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ili andiko unaweza ukalisema, lakini sio kila mtu analiishi. Watu wengi hawaishi kwa ajili ya Kristo, wanaishi kwa ajili yao. Yesu sio Bwana kwao. Ni kazi ya Roho wa Bwana kutupeleka hatua nyingine. Nami namwamini Mungu leo, Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana atakupeleka hatua nyingine. Atakupa hatua nyingine ya kuweza kuacha vitu ambavyo ulikuwa unavifurahia kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo kama Bwana. Amen. Paulo anasema kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Watu wengi hawaishi kwa Bwana. Watu wengi hawaishi kwa Bwana. Yesu amezungumzia hiki kitu kwa mfano kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Yohana 12 mstari wa 24, Yesu anasema amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa. Sasa hii hatua ninayoiongelea ni hatua ya kufa kwa chembe ya mbegu, kwa mbegu. Unajua Biblia inasema tulizaliwa kwa mbegu takatifu. Kwa ile hatua ya kwanza ni mbegu imepandwa ndani yako. Ni roho yako imeumbwa upya, mbegu ya Mungu imepandwa ndani. Hii hatua ya pili ni kuiruhusu ile mbegu ife. Kabla haijafa haiwezi kuleta matokeo. Na kufa sio kitu rahisi. Maana yake kuanza kuruhusu matakwa yako, mapenzi yako yafe. Vile vitu ambavyo unavipenda kuanza kuruhusu vianze kufa. Watu wengi mbegu haijaruhusiwa kufa, na mbegu isipokufa haiwezi kuota, haiwezi kutoa mazao. Wengi wokovu wao bado haujaruhusiwa kutokeza. Ndio maana watu wengi kiuhalisia hawafurahii maisha ya wokovu. Hawafurahii maisha ya wokovu. Hawamuoni Mungu kwenye maisha yao ya wokovu. Kwa sababu gani? Wameenda hatua ya kwanza, hawajakubali Roho Mtakatifu aende nao hatua ya pili. Kwenye Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza, Zaburi 23:1 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hapa anazungumzia mahusiano ya mtu na Bwana wake. Maana yake mahusiano ya mtumwa. Unapoanza kuhusiana na Mungu kama Bwana, maana yake unahusiana naye kama mtumwa. Kwa hiki ni kiwango cha mahusiano ya mtu na Mungu kama Bwana. Na ukianza kuhusiana na mtu kama mtumwa wake, maana yake umekubali mapenzi yako ya uwawe na mapenzi yake yasimame. Kwa mtumwa anategemea mapenzi ya bwana wake, Akiamka asubuhi anasikiliza, Bwana wangu leo anataka nifanye nini? Hata kama yeye kuna vitu alitaka afanye, lakini kama sivyo bwana wake anataka afanye, anaviua vya kwake ili afanye vya bwana wake. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ili andiko halimuhusu kila mtu, linahusu wale ambao wanahusiana na Mungu kama Bwana. Ndio anasema sitapungukiwa na kitu. Wote tunafahamu ukishakuwa mtumwa wa mtu, unaanza kugundua yule bwana wako ndo anaanza kuwa anayeshughulika na mahitaji yako. Ukishakuwa mtumwa wa mtu, maana yake huwezi kuwa mtumwa wa mtu afu unawaza kula. Unawaza. Ndio maana jeshi zamani, unajua jeshi, kuwa mwanajeshi ni kuwa mtumwa wa nchi, kuwa mtumwa wa serikali. Na huwezi kwenda jeshini kwa gharama zako mwenyewe, haiwezekani. Wewe kazi yako ni kusikiliza maelekezo. Tunaenda nchi fulani, tunaenda mahali fulani, tunashughulikia adui fulani. Hauwezi kuwa unawaza tutakula nini, familia yangu itakula nini. Ndio maana yeyote anaenda vitani kama mwanajeshi, maana yake anaenda kama mtumwa chini ya bwana wake. Bwana wake huwa anahakikisha familia ina chakula na yeye hawazi chochote cha kimahitaji. Na ndivyo maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hii level ambayo ninaiongelea, hii ni level ambayo Roho Mtakatifu anaanza kukupeleka mahali ambapo ataanza kushughulika na mahitaji yako kwa namna ambayo haujaomba. Kabla hujaomba, Mungu ataanza kushughulika na mahitaji yako. Na hiki mimi ninachokuambia hiki ni halisi kabisa. Ukianza kuyaishi mapenzi ya Mungu, Mungu ataanza kushughulika na mahitaji yako kwa namna ambayo hata wewe utakuwa unashangaa, kwa sababu hili andiko litaanza kuwa halisi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la pili nimeliongelea. Nimesema mtu akikutana na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana, mtu akikutana na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana, kitu cha kwanza huyo Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana atamfanya kuukubali ubwana wa Yesu Kristo. Kwa kuukubali ubwana wa Yesu Kristo, nini kinatokea? Namba moja, atakubali kuokoka. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, anapokea uwezesho wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama mtumwa chini ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Na naamini leo Mungu atatupa huo uwezesho. Vile vitu ambavyo vilikuwa vimetushika ni kama vile vimekamata nafsi zetu na maamuzi yetu, leo Mungu atatusaidia, tutakuwa tunaweza kuviacha kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Jambo la tatu, mtu akiukubali Bwana wa Yesu Kristo, nini kinatokea? Roho wa Bwana anamsaidia. Roho wa Bwana anamsaidia kupitia kuukubali Bwana wa Yesu kuwa mwana.